We Alex, hebu njoo ukae hapa.
Wewe naye huwezi kumuita mtu taratibu, ipo siku utakuja kuua mtu kwa presha.
Kitakachokuua kwa presha wala sio namna ninavyokuita, labda malalamiko yangu ndio yatakuua kwa presha.
Mbona unanitisha cha usiku? Kwani nimefanya nini?
Yaani rafiki yangu una roho mbaya wewe, hata kunipa taarifa kuwa wifi yangu Mona anaolewa, au ulihisi ukiniambia mimi nitaharibu shughuli au nitakucheka?
Mona anaolewa?
Ndiyo, anaolewa na harusi yake ni kesho.
Haiwezekani, mbona mimi sina taarifa kuhusu hilo?
Unakosaje taarifa na wewe ndo boyfriend wake ninayekufahamu na mlivyokuwa mnapendana wenyewe, sikudhani kuwa kuna siku mtaachana. Kwani ulimkosea nini dada wa watu?
Wala sijamkosea chochote, ila mwezi mmoja uliopita tulipishana kauli kidogo tu, yeye akaomba tupeane likizo kwa muda wa miezi miwili, na baada ya hapo tutarudiana. Na mimi kwa kuwa namwamini nikakubali ili nisiendelee kumkwaza zaidi.
Kwani baada ya kupeana likizo ya mapenzi bado mlikuwa mnawasiliana?
Hapana, tulikuwa hatuwasiliani kwa sababu masharti ya hiyo likizo yalikuwa yanajumuisha kutokuwasiliana aidha kwa kuongea na simu au kutumiana message.
Kwa maana hiyo hata sasa hujui yuko wapi.
Ndiyo, kwa sasa sijui yuko wapi na wala huko aliko sijui anafanya nini. Kwani hizo taarifa za yeye kuolewa wewe umezipata wapi?
Nimeona kwenye status yake ya WhatsApp aliyoposti leo asubuhi, kwani wewe hujaiona?
Mimi sijaona. Tangu siku tuliyopeana likizo sijawahi kuona statasi zake tena hadi leo.
Pole sana rafiki yangu, kwa hiyo unafanyaje?
Sina namna, inabidi tu nivunje masharti ya hiyo likizo. Nampigia simu sasa hivi.
Poa, we mpigie, ngoja mimi niendelee na kazi.
Poa, we kaendelee na kazi, lakini pia asante kwa taarifa.
Usijali, tuko pamoja.
Halo?
Halo, mambo?
Poa. Sasa mbona umenipigia wakati muda wa likizo niliokupa bado haujaisha?
Usinifanye mjinga na hiyo likizo yako ya uongo.
Nisikufanye mjinga? Kivipi Alex?
Nimesikia kesho unaolewa, ni kweli?
Ni kweli, kesho naolewa.
Kwani nimefanya kosa gani kubwa hadi unashindwa kunipa taarifa kuwa unaolewa?
Sasa nakupaje taarifa wakati tulishaachana? Au unataka nikupe taarifa ili uje uniharibie shughuli?
Hata kama tumeachana, ila kwenye harusi yako lazima nije.
Sasa unakuja kufanya nini?
Mimi na wewe ndio tumegombana, ila huo ubwabwa hauna hatia kwa kweli.